Vumilia kwa hukumu ya Bwana wako, au subiri kwa hukumu ya Bwana wako. Kwa vyovyote hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anamkusudia kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anatuambia sote na anakuambia wewe, kwa vyovyote ulivyo, kwa mtihani wowote aliyokupa, fasbir lihukmi rabbika, vumilia kwa hukumu ya Bwana wako. Ni mgonjwa wewe kila siku, fasbir lihukmi rabbika. Ni maskini wewe kila unapohangaika hupati, fasbir lihukmi rabbika. Wewe ni faqiru lhali, fasbir lihukmi rabbika. Wewe una mitihani kadha wa kadha, huna akili nzuri ya masomo, fasbir lihukmi rabbika, vumilia katika hukumu ya Bwana wako aliyokupa. Sawa. Yeah. Kwa vyovyote ulivyo, fasbir lihukmi rabbika wala tuti minhum athima. Mungu anamwambia Mtume, usimtii katika wao athiman, mwenye madhambi au kafura, wala kafiri. Wadhkur isma rabbika bukuratan wa asila, na litaje jina la Bwana wako bukuratan wa asila, asubuhi na jioni. Hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha auqatul adhkari, nyakati za dhikri, nyakati za kumtaja. Sawa, kila kunapokucha umtaje sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake ndio unatoa shukurani juu ya kwamba umepambaukiwa vizuri, wafanya kazi ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio unamshukuru. Na kila unapochwewa na jua ufanye kazi ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake ndio unatoa shukurani. Lakini katika dhikri kuna faida nyingi, kuna faida mbalimbali. Miongoni mwazo ni kujikinga na maadui na mashaitani rajim na shari za majambazi, wezi, wanga, wachawi. Sawa, ndio wadhkur isma rabbika, litaje jina la Bwana wako bukuratan wa asila, asubuhi na jioni. Wa minal-laili fasjud, na katika sehemu ya usiku, mimi ya tabiimu hiyo, na katika sehemu ya usiku fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Fasjud lahu, hiyo ni min itlaqi al-ba'd wa iradati al-kulli, ni kukusudia baadhi, yani kukusudia na kukusudia kitu kizima, ni kutaja baadhi ya kitu na kukusudia kitu kizima. Hapo kataja baadhi ya swala ambayo ni sida, sio eti uamke usiku alafu unakurupuka unakwenda kusujudu tu. Hapa kusudia kuswali, sawa. Wa minal-laili, na katika sehemu ya usiku fasjud lahu, swali sawa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wasabihu, na umsabihi lailan tawila, umsabihi Mola wako usiku mrefu. Hapa Mungu anatuonyesha, anatufundisha, anatufunza nyakati za ibada, za kujitolea, ibada tutatawwu, ibada za kujitolea ambazo katika hizo ni hii ya qiyamu laili, ya kusimama usiku kwa ajili ya ibada. Usiishi kibwegebwege wewe, unalala masaa yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukithirisha kulala usiku taturukuka faqiran yauma alqiyama, kutakuacha wewe uwe fakiri siku ya Kiyama, huna ziada, huna nyongeza. Tumeelewana eh? Inna haula yuhibbuna alajila. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake kwamba hakika hawa watu wako hawa wanapenda sana dunia. Wadharuna waraahum yauman thaqila, Na wanaiacha siku iliyo mbele yao, siku iliyo nzito. Wanafanya mambo ya dunia tu. Kutwa kucha mtu anashughulika, utadhani hata kufa, hapati hata muda wa kupumzika. Kuna mtu hata muda wa kula, muda wa kula hana. Akianza shughuli zake akwambia, mimi nikianza kushughulika hata kula mimi nasahau. Watu wa dunia hao. Inna haulai yuhibbuna alajila, hakika hawa wanapenda sana dunia. Wayadharuna waraahum, wanaiacha siku iliyo mbele yao, yauman thaqila, siku nzito mno. Mungu anawakumbusha, nahnu khalaqnahum, sisi tumewaumba Bwana, washadadna asrahum, tukatia nguvu viungo vyao. Mtu mkono wake, mkono Mwenyezi Mungu ameutia nguvu, yeye anafikiri ni mazoezi yake. Mkono unampiga mtu utadhani kapigwa na nyundo, utadhani katobolewa na nyundo au nondo, kumbe ni mkono bwana. Lakini Mungu kafahamisha, asema nahnu khalaqnahum, sisi tumewaumba wao, washadadna asrahum, tukatia nguvu viungo vyao. Mwanadamu anaweza akaruka akabingiria kama tairi. Hamjaona jamani? Watu wa sarakasi hamjawaona? Mungu mwenyewe kafanya vile, washadadna asrahum, tukatia nguvu viungo vyao. Mungu asema wa idha shina, na lau tungelitaka, badalna amthalahum, tungebadilisha watu mfano wao, tabidila kuwabadilisha. Msiringe bwana. Mungu anaweza akaamua usiku mmoja tu akabadilisha watu wote, hawa watu wote mmekufa tena mmechakachika, akaleta viumbe wake wengine ambao wao watamwabudu masaa yote. Sawa, hakushindwa Mungu. Anasema inna hadhihi tadhkira, hakika sura hii ni waadhi. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka atafanya kwa bwana wake sabila, atafanya njia nzuri ya kuendea huko akhera. Inna hadhihi tadhkira, hakika sura hii ni waadhi. Faman shaa, mwenye kutaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, atafanya kwa bwana wake sabilan, njia nzuri ya kuendea akhera. Wama tashauna ila yasha Allah, na hamtataka nyinyi na wala hamtataka ila atakapotaka Mwenyezi Mungu. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mjuzi mno, alafu hakiman, hakika Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mjuzi mwenye hikma. Yudkhilu man yashau fi rahmati, anamtia katika rehma zake anayemtaka. Wadhalimina aadda lahum adhaban alima, na makafiri amewaandalia wao adhabu yenye kutiwa uchungu. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, humtia katika rehma zake anayemtaka. Wadhalimina aadda lahum adhaban alima, na madhalimu amewaandalia adhabu yenye kutiwa uchungu. Basi hapo tutaishia, tutakuja kuenda katika sura nyingine, Suratul Qiyama. Wallahu wa rasuluhu a'lam.